Kunipa nafasi siku ya leo katika mwaka mwingine, tarehe nyingine na mwezi mwingine. Tangu nilipokuwepo mahali hapa nilikanyaga mwaka uliopita katika huduma, na leo Mungu amenipa neema ya kusimama tena mbele zako na mbele za Mungu ili tuweze kutafakari ujumbe wa neno la Mungu. Kwa wasionifahamu, naitwa mtumishi wa Mungu Godlove Msomba Lawyer, ni mratibu wa maombi katika kanisa la Moravian wilayani Urambo. Namshukuru Mungu amenipa neema ya kuwa mtumishi wake shambani mwake, na kwa sasa napatikana katika mitandao ya kijamii. Ukiingia YouTube andika Godlove Msomba, utapata video mbalimbali ambazo zina ujumbe wa neno la Mungu, na hata hii ya leo utaipata moja kwa moja siku ya kesho. Wewe ingia tu andika na utaona, lakini usisahau kuandika neno subscribe ili uweze kupata video zote nitakazokuwa nikiweka kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wewe ambaye unatamani kuchangia huduma hii, Mungu akutangulie ukiguswa kwa namna yoyote. Namba yangu ya simu ni 0682 31 44 66. Na ukiona haujaipata, muone baba mtumishi wa Mungu atakupa namba hiyo, na pia utatoa mchango wako kwa ajili ya kuwezesha huduma hii. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la kalenda ambalo tulipewa siku ya leo linatoka kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari ule wa 7 hadi ule wa 10. Neno la kiongozi kalenda ambalo tulipewa kama kanisa siku ya leo ni kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 9 wa 7 hadi ule wa 10. Ujumbe ulioko mahali hapo, Yesu Kristo yeye ni mchungaji na pia kulilisha kundi lake. Lakini ujumbe ambao natamani kuzungumza na wewe ni tofauti kidogo na ujumbe huu ambao tulipewa wa kiongozi kalenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata muda utasoma ujumbe huo, lakini pia kwa sasa tutafakari neno la Mungu lenye ujumbe unaosema vazi la harusi. Tutafakari neno la Mungu lenye ujumbe unaosema vazi la harusi. Na unaweza ukashindwa kutofautisha kati ya nguo ya kawaida na vazi. Ni kitu kimoja, lakini kina matumizi tofauti. Utofauti wake uko katika eneo hili. Vazi ni nguo maalum inayovaliwa katika tukio maalum kwa kipindi maalum cha tukio. Vazi ni nguo maalum inayovaliwa kwa kipindi maalum na kwa tukio maalum. Ni tofauti na nguo ya kawaida ambayo unaweza ukavaa wakati wowote na mazingira yoyote, lakini vazi linapovaliwa humtambulisha muhusika kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mfano halisi ni huu: ukienda kituo cha polisi ili umtambue huyu mtu kuwa ni askari, jambo la kwanza utalitazama vazi aliyovaa. Hata kama utapishana naye barabarani, kwa vazi aliyovaa utatambua huyu ni askari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kanisani, ili tuweze kutambua huyu ni mchungaji, huyu ni baba mwinjilisti, ni mtumishi wa Mungu katika kanisa fulani, tunalitazama vazi aliyovaa. Vazi lake linamtambulisha kwamba yeye ni nani. Mahali popote utakapokutana naye kwa vazi aliyovaa, utajua huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji au ni Mwinjilisti. Lakini pia tukienda kwenye kumbi za muziki au kwa wasanii, ili tuweze kujua huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, vazi aliyovaa ndilo litakalomtambulisha kwamba huyu ni msanii. Utakuta amepiga cheni kubwa, amevaa t-shirt, lakini pia amevaa jeans na ameweka na mtepesho kidogo. Kwa atakapotembea utajua huyu ni msanii. Sasa kitakuwa kitu cha ajabu kama msanii amevaa cheni kubwa, amevaa na jeans, amevaa na t-shirt, alafu leo kashika vitabu vya dini, alafu anasimama pale mlangoni, anaingia, alafu anasema tuanze ibada. Itakuwa ni kitu cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo tunatofautishwa katika maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome somo la leo katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 22 na mstari ule wa kwanza hadi wa 14. Mathayo Mtakatifu sura ya 22 na mstari ule wa kwanza hadi wa 14. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akawaambia tena kwa misali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akachekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Tutafakari pamoja somo hili. Biblia inasema Yesu akatoa mfano. Mfano wake ulikuwa ni wa karamu ya harusi. Anasema mfalme mmoja aliandaa karamu kubwa, maana yake sherehe ya harusi. Akawaalika watu wengi sana waje kwenye hiyo sherehe. Kumbuka mfalme si mtu mdogo. Mfalme ana uwezo, mfalme anamiliki watu wengi, mfalme anamiliki vitu vingi. Kwa kuwa mfalme ameandaa karamu, na karamu anayoiandaa mfalme huwa haina changizo la kadi. Ni tofauti na sherehe za sisi wengine, kwamba tukitaka kufanya sherehe lazima tualike watu kwa kadi, na tukishaalika watu kwa kadi tunawaomba michango yao ili wachangie, na wale waliotoa zile kadi ndio huwa tunawaalika harusini. Lakini hii harusi ni ya tofauti kidogo. Harusi hii inaonekana ni kwamba vyakula vimekwisha kuwekwa tayari, na aliandaa vyakula hivi mfalme. Kwa kuwa ana uwezo, kazi yako ni moja uliyealikwa ni kuingia karamuni ili uweze kula chakula. Biblia inasema wale wote walioalikwa hawakuweza kuja karamuni. Hivi unajisikiaje pale ambapo umeandaa sherehe yako Wale waliokuchangia wasipate kadi ya kuja kushiriki chakula. Hivi unafikiri nini kitatokea? Bwana Yesu asifiwe. Lazima kutazuka shida isiyokuwa ya kawaida, kwamba nimechangia na kuchangia lakini hajaniita kwenye sherehe ya harusi, nimetoa mchango wangu bure. Lakini hii ni tofauti kidogo. Hii ni tofauti kidogo. Kwa nini ni tofauti kidogo? Kwa sababu sherehe imekwisha kuandaliwa na watu wamealikwa kuja kula chakula. Kwa kazi yao ni moja tu, kula. Alafu walioalikwa hawaji. Mfalme alijisikia vibaya. Kwa nini alijisikia vibaya? Kwa sababu aliona hao watu wamenidharau. Kwa nini? Kwa sababu nimekwisha kuandaa kila kitu, nimepoteza fedha zangu nyingi ili wao wapate kula na kufurahi, lakini wameshindwa kuja kula chakula. Biblia inasema nenda katafute wote walioko mtaani, yeyote atakayekutana naye njiani, njia panda, sokoni, vichochoroni, waambieni waje wale chakula. Biblia inasema akawa wakikamata wanawaleta, wakiwakamata wanawaleta. Ukisoma katika Luka 14 inaeleza hizo habari kwa upana zaidi. Luka 14:16 mpaka 23 anaeleza wakachukuliwa vipofu, wakachukuliwa viwete, wakachukuliwa mpaka na vilema, wakakaa, lakini nafasi ikaonekana bado wanahitajika watu. Biblia inasema wakaendelea kuwakusanya. Kwa wakikuta wewe una jembe unaelekea shambani, unakamata twende kwenye sherehe ukale. Wakikuta mtu yuko kwenye biashara, pia twende kwenye sherehe, mfalme akasema ukale. Wakakusanya watu kwa nguvu na wakahudhuria katika ile sherehe. Mfalme anaingia, anawatazama kusanyiko waliokusanyika kwa ajili ya hiyo sherehe, anawaambia karibuni sana. Lakini katika kutazama kwake akalichunguza kusanyiko, katikati yao anaona kuna mmoja ana mapungufu. Hivi jamani, tuulizane swali. Wewe unatoka nyumbani kuelekea shambani, hivi utakuwa umevaa suti? Bwana Yesu asifiwe. Unatoka nyumbani unaelekea pengine kwenye bustani, utatoka umependeza? Walikamatwa kwa nguvu na kuletwa kwenye karamu. Alafu mfalme anauliza, baada ya kutazama kusanyiko, anasema wewe hauna vazi la harusi. Hivi jamani, huyu mtu si alionewa? Hebu punga mkono kama unanielewa mtu. Naona kama unielewa. Umekutana na mtu uko kwenye safari zako, hujajiandaa kwamba huko ninakokwenda kutakuwa na sherehe, alafu unaambiwa twende ukale chakula, alafu unafika ndani unaulizwa mbona haujavaa vazi la harusi? Hilo vazi la harusi umevaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kutafakari kwa kina, tena kwa undani sana. Biblia inasema akasema, mkamateni, mfungeni, mpelekeni kwa watesaji. Kosa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, kosa la yule mtu lilikuwa ni kutokuvaa vazi la harusi. Na unaweza kujiuliza angelivaa muda gani? Huo muda wa kulivaa hilo vazi, vazi hilo analolizungumzia mahali hapo ni la tofauti, kwa sababu mfalme mwenyewe anayezungumza mahali hapa ni Mungu mwenyewe, na huyo mtoto wake anayezungumziwa mahali hapa ambaye amefanyiwa karamu ya harusi ni Yesu Kristo mwenyewe, ni mtoto wa mfalme. Na kwa sababu ni mtoto wa mfalme, kinachohitajika sio vazi kama la kote alilovaa mhubiri. Kinachohitajika ni vazi la harusi, na vazi hilo ni wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaelewa, piga makofi na vigelegele wingi. Kinachozungumziwa mahali hapa ni vazi la harusi ambalo ni vazi la wokovu. Ni wokovu ndio vazi. Maana yake ya kwamba unapokuja kanisani kinachoangaliwa ni vazi, kwa sababu mbinguni hatuendi kwa sababu tunasali sana. Hapana, hatuendi mbinguni kwa sababu tunaimba sana. Hapana, tunaenda mbinguni kwa sababu tuna vazi la harusi. Mpe Yesu makofi mengi. Nisikilize mtu wa Mungu, Inawezekana usiku. Wewe unaweza ukajiuliza swali, huyu mtu alitakiwa alivae vazi saa ngapi kama ni vazi la kawaida? Na kwa nini alikamatwa na wakati hakujua kama anakwenda harusini? Ni jambo la kujiuliza. Tafsiri yake nini? Ni lazima tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. La wokovu. Vazi la wokovu litatupa kibali cha kuingia mbinguni. Vazi la wokovu litatupa kibali cha kuingia patakatifu patakatifu. Vazi la wokovu litatupa kibali cha kwenda kushiriki meza ya Bwana. Vazi la wokovu litatupa kibali cha kwenda kurithi uzima wa milele. Maana yake bila hilo vazi ni kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wengi walioitwa, ila anasema wateule ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu si kila mtu anayesali basi atarisi uzima wa milele, ni yule mwenye vazi la harusi. Vazi la harusi tunalipataje? Hilo vazi la harusi tunalipata kwa kumpa Yesu Kristo maisha yetu, kumpa mioyo yetu na roho zetu, na kumwambia Bwana, tumesalenda kwako, wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatuwezi peke yetu, sisi si lolote, si chochote. Tunakutegemea wewe, ndiye msaada wetu. Kwa kupitia wewe tutafika mbinguni salama. Kwa hiyo tunakubali kuacha uovu, tunakubali kuacha dhambi, tunakubali kukataa mabaya, tunakubali kukataa uasi wa kila namna, tunakubali kumtafuta Yesu katika roho na kweli, ili atuvishe vazi la wokovu linalotupa kibali cha kuingia patakatifu patakatifu mbinguni na tukaurithi uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vazi hilo linahitaji gharama, kwa sababu vazi hilo halina sifa. Ni vazi ambalo ukilivaa utachekwa, ni vazi ambalo ukilivaa utasengenywa, ni vazi ambalo ukilivaa utadhihakiwa, ni vazi ambalo ukilivaa utaonewa haya na watu na watasema hastahili, hapana. Lakini Yesu Kristo mwenyewe aliwaambia, mtu akitaka kunifuata na ubebe msalaba wake anifuate. Kubeba huo msalaba maana yake nini? Maana yake ukubali aibu, ukubali kudharauliwa, ukubali kudhihakiwa, ukubali kuaibishwa, ukubali kushughulika na mambo yote, uwe mvumilivu ili uweze kushinda na kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi bila kukubali aibu kulivaa vazi la wokovu. Huwezi kulivaa vazi la wokovu bila kukubali kusengenywa. Huwezi kulivaa vazi la wokovu bila kukubali kutukana. Ndio maana Yesu alitukanwa na akadhihakiwa hata msalabani. Wakasema, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, jishushe msalabani, utuokoe sisi. Wewe ukiwa ndiye mwana wa Mungu, hebu shuka msalabani. Shuka msalabani. Shuka wewe utuokoe na sisi. Alikubali aibu, alikubali kutukana, alikubali kunyanyaswa, na ndio maana akatuletea ushindi kwa kufufuka kwake, sisi sote tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la msingi siku ya leo nakukumbusha ya kwamba usisali bure, usionekane unaongeza idadi kwenye madhabahu na kanisani. Mchungaji akasema na washirika wengi, lakini ni wachache waliovaa vazi la harusi. Alafu siku ya mwisho tukutana wachache mbinguni. Jambo la msingi, kila mmoja alivae vazi la harusi. Natamani tukifika mbinguni tuonane pamoja, tufurahi pamoja, mpigie Yesu makofi tuonane. Hilo ndio jambo kuu ambalo Mungu analitamani. Kuja kanisani ni njia ya kupita ili tukamuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la msingi, tukubali kumpa Yesu maisha yetu, tukubali kuivaa ile vazi la wokovu, na wakati wote tutakapoitwa kwenye karamu ya harusi, Kristo akitutazama kama kanisa alione vazi la harusi. Simama kwa miguu yako tumshukuru. Najua wakati mwingine umevaa mavazi kulingana na mazingira uliyoitwa, mazingira ambayo ulitakiwa ufike, yako mavazi yalikulazimisha uvae mavazi yako. Lakini leo natamani sote tulivae vazi la harusi, vazi.
Wengine wamevishwa mavazi ya mauti, wengine wamevishwa mavazi ya magonjwa, wengine wamevishwa mavazi ya huzuni, kila siku ni mtu wa huzuni. Wengine wamevishwa mavazi ya kukataliwa. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja siku moja, nikamwambia, unafikiri kwa nini hauna amani kwenye familia yako? Akasema ni kwa sababu kila nikifika nyumbani kwangu nakosa amani, ila nikiwa nje ninakuwa na amani. Ameshavishwa vazi la huzuni ndani yake, kwa ameshawekewa mtego ambao kila akikanyaga nyumbani anakosa amani. Akiwa kanisani ana amani, akiwa kanisani ana furaha, akiwa mtaani anafurahi na kucheka, akifika nyumbani anaona huzuni. Ni roho ambayo imeachiliwa kwake. Lakini yupo Yesu Kristo ambaye akituvisha vazi la wokovu, hizo roho zote zinaondoka kwetu na tunakuwa sawa. Natamani mkabidhi Yesu maisha yako, na naomba tuombe. Ukisikia kusogea mbele, tumwambie Mungu ili akuvue vazi ambalo umevishwa lilo kinyume na Mungu. Utasogea mbele ili akuvishe vazi jipya. Wewe ndio unajua maisha yako, unajua namna ambavyo unapita kwenye magumu na changamoto. Natamani tumwambie Mungu kwa dakika chache tukahitimishe somo letu. Lakini jambo la pili, wewe ambaye unatamani niombe hata ukiwa hapa hapo ulipo,
Alafu nitakapokuwa nikiomba, ninaamini Mungu atafanya jambo jipya kwa ajili yako. Jambo la msingi, kubali kumpa Yesu maisha yako. Kubali kuvaa vazi la wokovu. Usiogope, usiteteleke, usiwe na wasiwasi, usiwe na woga wala mashaka. Yupo Yesu aliyetushindia, akashinda kifo na mauti, naye sisi tutashinda.
Weka mkono wako kwenye moyo, ukisikia kusogea mbele sogea, lakini ukisikia kusimama hapo hapo ulipo simama. Dakika chache tumwambie Mungu, Mungu atuvue vazi lisilostahili, vazi la uharibifu, atuvishe vazi la wokovu litakalotusaidia tutembeapo, tulalapo, tuamkapo, watu wote waseme hawa hakika ni wanafunzi wa Yesu. Na siku moja tuulisi uzima wa milele.
Oh Bwana Mungu, tunakuja kwako, utufanye kama wewe upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, tunakuja kwako, utufanye kama wewe upendavyo. Oh Bwana Mungu, Bwana Mungu, tunakuja kwako, utufanye kama wewe upenda. O Bwana, nifinyange, unifinyange, unifinyange, unifanye kama wewe upenda. O Bwana, nifinyange, unifinyange,
Kwa Mungu wakati tukiendelea kuimba wimbo huu, mwambie Bwana, nifinyange, unifanye kama utakavyo. Omba kwa imani na Mungu atasikia.
Oh, unifinyange, unifanye kama wewe upendavyo. Unifinyange, unifinyange, unifinyange. Kamata moyo wako, tumwambie Mungu, unifanye kama wewe upenda.
Ni kweli kabisa, Mungu wetu wewe ni mwema. Tazama Yesu Kristo ulimtoa mwanao wa pekee.
Asante kwa sababu kwa kifo chako tumepokea ukombozi. Asante kwa sababu kwa kufufuka kwako ni aibu kwa shetani, kwa kuwa ulishinda kifo na mauti, na tunashangilia kufufuka kwako. Na ujumbe wa leo unatuelekeza ya kuwa tulivae vazi la wokovu baada ya wewe kufufuka, ili tutembee na wewe, tuishi na wewe, tutafakari na wewe. Mungu uliye hai, Damu yako Yesu Kristo ikamwinue tena, ili akapokee nguvu na uwezo wa kifalme. Utukufu wako uwe pamoja nao, e Bwana. Nenda katuondolea hayo mavazi tuliovalishwa yanayotusomesha tofauti. Tunaonekana tuko tofauti, ni kwa sababu adui amekusudia, ni kwa sababu shetani amekusudia kutuaibisha. Yesu uliye hai, nyosha mkono wako wa pekee ulio na nguvu na utukufu, ili uweze kuyabadilisha maisha yetu, uweze kubadilisha ndoa zetu, uweze kubadilisha watoto wetu, uweze kubadilisha jamii yetu, uweze kubadilisha watumishi wenzetu, uweze kubadilisha watoto wako wa kike, uweze kubadilisha watoto wako wa kiume, uweze kubadilisha watoto wako wote wa jinsia zote, hajalishi ni wa baba, hajalishi ni wa mama. Tunatamani sote tuulisi uzima wa milele, lakini shetani anatuzuia kwa namna moja ama nyingine. Tunatamani Yesu tuweze kushinda, maana tuweze kushinda pasipo wewe. Ni damu yako ya ukombozi iliyomwagika pale Kalvari ikatutengenezee msimamo mpya, ikatutengenezee kutafakari kupya, ikatutengenezee mambo mapya ndani yetu, ili siku zote tukutafakari wewe, ili Bwana saa utakapokuja utukute tumevaa vazi la wokovu itakalotuwezesha kufika kwenye uzima wa milele. Sasa kwa wewe Bwana ni mwema, una nguvu, uweza na mamlaka. Tutoe katika hilo vazi, tuvishe vazi lingine, vazi la utukufu wako, vazi la heshima, vazi la uvumilivu na ustahimilivu, vazi litakalotupa kushinda zaidi ya kushinda kwa Kristo Yesu aliyetupenda. Wengine wamevishwa mavazi ya magonjwa, wengine wamevishwa mavazi ya uchawi. Kila anapotembea anaonekana ni mchawi, hata kama si mchawi. Ni roho inayotenda kazi ya Bwana. Nenda kawafungue, nenda kawaponye, nenda katutoe kwenye hivyo vifungo, nenda katutoe kwenye hiyo laana kwa damu yako ya mwana kondoo. Tunatamani kukuona wewe Bwana kwenye maisha yetu. Tutangulie Mungu katika siku ya leo na katika siku zote za maisha yetu. Mkono wako uwe pamoja na sisi. Sante kwa ibada hii, sante kwa neno lako, sante kwa kila mmoja aliyeshiriki ibada hii na anayesikiliza ujumbe huu. Bwana, Roho wako Mtakatifu akajidhihirishe kwake. Neema yako iwe pamoja na sisi, na kwa imani tunaamini ya kwamba kila tuyaombayo tutayapokea, nayo yatakuwa yetu. Utukufu na wewe, heshima ina wewe. Tunakusihi Bwana, tupishe vazi hilo ili tuweze kutafakari pema na kuishi pema kwa kupendeza wewe. Roho wako Mtakatifu awe kiongozi wetu siku zote, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kila mwenye pumzi aseme amina. Pigie Yesu makofi. Amen. Barikiwe sana na Mungu awatunze.
Bendera ya ushindi sasa inapepea.